Kwa ushiriki katika ibada ya jioni ya leo. Jioni ya leo tuna somo linasema rejesha ibada katika familia. Iwe Wafalme wa Kwanza sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya, tunaanza na aya ya kwanza tu.
Neno la Bwana linasema, Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Ndio. Hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Sikia, huyu Eliya katika kitabu cha Wazee na Wafalme, Wazee na Wafalme ukurasa wa 120, nabii anasema akiutazama uasi huu kutokea milimani alikokuwa, yani milima ya Gileadi, Eliya alijawa na huzuni alipoona Israeli wakiendelea kudidimia katika kuabudu miungu mingine. Alichukizwa, alihuzunika sana jinsi Eliya alivyoona Israeli ikienda katika ibada kwa miungu mingine zaidi na zaidi na kwa kina. Nafsi yake ilipata hofu na ari ya kukemea uovu huo ikaamshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliya akaamka. Ndio maana tunasema katika nguvu na roho ya Eliya, Mungu akamuingizia Roho Mtakatifu, akamtaharakisha, akamsukuma afanye kitu. Alipoona uovu katika Yuda unaendelea chini ya uongozi wa Ahab, huyu malkia huyu anaitwa Yezebeli kutoka mataifa huko, ameleta ibada ya miungu mingine kwa taifa la Mungu, kwa Yuda. Na mfalme Ahab ameingia kwenye changamoto, hana namna. Watu wa Mungu wa Israeli hawa, wa Yuda hawa, changamoto tayari imeingia na wao wameingia mkumbo huo huo. Lakini ashukuriwe Mungu, walikuwepo wachache ambao walikuwa hawamuinamii Baali, yaani miungu mingine hii ya Baali na Ashtoreth, walikuwa waiabudu, walikataa. Lakini wengine walisulubishwa, waliteswa katika utawala huu, lakini bado Mungu aliendelea kuwatunza na kuwalinda waliokuwa waaminifu kwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliumizwa ndio, lakini Mungu aliwasimamia wakaendelea kuwepo waaminifu. Hata ingawa baadaye Eliya anakuja anasema ni mimi tu nimebaki, alikuwa haelewi tu. Mungu ana watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao hawataabudu miungu mingine, watasimama imara, waaminifu kwa Mungu wao. Si hao waaminifu, miongoni mwa hao waaminifu awe ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mimi, tuwe waaminifu, maana tumekubali kuitika tulipoitwa, ili Kristo atawale maisha yetu kweli kweli. Sikia, Eliya anakuja na onyo kali. Anamwambia, unajua ukisoma vizuri kitabu hichi cha Wazee na Wafalme, aliingia pale ikulu kwa mfalme Ahab bila hata hodi. Aliingia kwa walinzi pale, hata kuomba ruhusa, hakuna protocol. Bwana Yesu asifiwe. Inapofika zamu ya kukemea maovu katika Israeli, wakati mwingine hakuna protocol, hakuna itifaki. Aliingia akafika mpaka ndani pale alipokaa Ahab, akamwambia, kama Bwana aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Alafu akusubiri neno la Bwana likamjia. Hebu soma fungu linalofuata.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka, uende upande wa mashariki,
Kusema, ondoka, geuka, Akageuka akaenda upande wa mashariki,
ujifiche karibu na kijito cha Kerithi,
ujifiche karibu na kijito cha Kerithi,
kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito,
Utakunywa maji ya hicho kijito,
nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
Mungu aliwaamuru njiwa, kunguru,
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Tutaendelea kusoma kama alivyosema Bwana. Yaani ni kwamba katika ujumbe huu wa siku za mwisho wa Eliya Tutaongozwa na Mungu.
Mungu mwenyewe ndiye atakayetoa maelekezo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyotoa maelekezo kwa nabii Eliya wa Agano la Kale. Yaani ni Mungu ataongea na watu wake. Kinachotakiwa tu ni kutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikusukuma kufanya kitu kwa ajili yake katika siku hizi za mwisho, kwa ajili ya kuandaa watu wake na kujiandaa mwenyewe, tekeleza. Tekeleza. Anasema geuka uende upande wa mashariki, na pia anageuka, hakuna maswali. Anaenda kwenye kijito, alafu Mungu anamwamuru, haamuru wala haamuru ndege halali yule wale wa kuliwa, anaamuru ndege ambaye haliwi, kunguru. Lakini si Mungu ameamuru. Kwa hiyo Mungu anaweza kumtumia mtumishi yeyote, si ndio? Si ndio tunajifunza hapo? Alimtumia kunguru akawa anamletea mtumishi wa Mungu nabii, na anakula, anamletea na nyama, hata hoji nyama zimetoka wapi? Ni Mungu. Sasa zimeandaliwa wapi? Kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akala, kwa sababu ni Bwana amemwandalia mazingira hayo, na Mungu anahitaji usalama wa nabii wake, hakuna shida. Akawa anakula, akala kwa muda, lakini baada ya muda huo kile kijito kikakauka. Sasa